Hivi unadhani kati ya anayeomba hela na anayemnyima mtu anayeomba hela, nani mwenye tatizo? Mimi naona mwenye tatizo ni yule anayeomba hela, kwa sababu hela yenyewe imeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi 1,000. Kuanzia 1,000 kwenda juu zimeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi. Manake hizo hazitaki kutoa bure. Wewe kama unadhani fedha ni halali kwa kutoa bure, kaa hapo hapo, endelea kusubiri kuomba. Wote tungekuwa tunasubiri mtu apate hela twende tukaombe, unafikiri huyu nani angepata hela? Watu tunapambana, fedha ni halali kwa malipo ya shilingi. Malipo, yani hela ni kitu ambacho unatakiwa ukipate kwa kulipwa, sio kwa kupewa. Unalipwa. Kulipwa ni msamiati wa Kiswahili ambao unatumika kwa mtu ambaye kafanya kazi fulani, sasa anastahili kulipwa. Kwa hiyo hela wanastahili kupata wanaofanya kazi, si wanaomba bure. Hela haijaandikwa fedha halali kwa kutoa bure. Kaa hapo hapo, subirigi, subirigi kama watakupa hela. Pengine wazungu wakiprinti hela ambazo zitaandikwa fedha halali kwa kutoa bure, hizo ndo utakuwa nazo. Fanya kazi, napiga kazi, kazi kazi hazitakiwi uwe mkata tamaa, iwe ngumu. Siku nyingine kubariki hata kulala na njaa, ila usiende kuomba. Siku nyingine kubariki starehe, vitu fulani vizuri vikupite, ila usiende kuombaomba. Kwanza wanaotoa vitu bure ndo wanaoua watu kiakili. Wazungu wametuua sisi Waafrika kiakili kwa sababu ya misaada. Mtu hatakiwi kusaidiwa chochote, mtu anatakiwa kufight, kupigana mwenyewe mpaka ajikomboe. Lakini unapomsaidia unamuua kiakili. Hata siku nyingine atapambana kizembe akijua si yupo akunisaidia, lakini mtu akijua sina msaada wote, lazima atajituma. Usituone sisi hapa tunajituma kwenye vinanda kila siku tunaposti bila kuchoka, ukajua labda sisi ni karama. No, si tunajua tukizembea kuposti vinanda manake hatuna msaada mwingine. Msaada ni mikono yetu, akili zetu, bidii yetu, ndio maana tunajituma. Sasa weka hapo hapo, subiri si tutoboe, uje uanze kuomba hela na kutuita wanyimi. Sisi tutakunyima ili tukukomboe kifikra, kwa sababu uishaangamizwa kifikra na watu waliokuwa wakikupa bure. Kwa unakaa usubiri nani atakupa bure? Hapana, fedha ni halali kwa malipo ya shilingi. Fedha sio halali kwa kutoa bure. Haya, tuendelee. Kinanda chetu hiki kwa shilingi 600,000 tu. Ukubwa wa kinanda ni XY 613, kina pitch bendi moja, lakini pia kina miziki 128 na pia kina ngoma 128. Kina sehemu ya Bluetooth hapa ina connect na simu yako, kina button ya sustain, lakini pia kinanda hiki hapa unaweza ukachomeka flash yako, kina play flash, lakini nyuma huku unaweza kuchomeka hadi memory card yako, kina play memory card, lakini pia kina sehemu ya MIDI.